Haleluya! Tena mtumishi wa Mungu, karibu tena tuungane pamoja, tuimbe sifa, tumtukuze Bwana kwa njia ya sifa, tumwabudu katika nyimbo za tenzi na katika nyimbo za tumwabudu Mungu ili tupate wokovu. Ili masababu Mungu tunapoimba sifa, yeye katika sifa ambaye unaomba usichoke kuomba, ila kabla hajaanza kuomba inahitajika kwanza tuimbe sifa. Na leo karibu tuimbe sifa pamoja na mimi. Leo tutaimba namba 418, wimbo unasema nimekombolewa na Yesu. Kweli tumekombolewa na nani? Tumekombolewa na Yesu. Pale wapi? Pale msalabani ndipo alipotukomboa. Tulitakaswa tukapewa afya njema mpaka saa kama hii pale msalabani. Dhambi zetu zote zilifutwa pale msalabani. Basi hatuna budi tena kukaa kimya. Tuimbe pamoja na mimi leo, nimekombolewa na Yesu, sababu kweli tumekombolewa, tumekombolewa sana. Amina. Tunaanza kuimba pamoja mimi. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli, kukombolewa na furahi kupita lugha kutamka, kulionesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli, nitamwona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu. Na sasa najifurahisha katika neema yake. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli, najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu. Muda kitambo atakuja ili aliponiwepo. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli. Amina. Kweli tumekombolewa damu ya Yesu. Pasipo Yesu kuja tu pale msalabani, wewe na mimi leo jiulize tungelikuwa wapi? Nadhani hata tusingelikuwepo, kwa sababu Mungu hasira yake ingetuteketeza na ingetugarikisha kama kipindi kile cha Nuhu au kipindi kile cha Lutu, ila kwa sababu ya binadamu kujaa na dhambi duniani, ndiyo maana mwana wa Mungu akashuja kutuokoa, na kweli tumekombolewa sawasawa. Asa usiwe na wasiwasi, hata kama una dhambi kiasi gani, tubu, tubu, kwa sababu yeye alienda pale msalabani si kwa ajili ya ambao hawana dhambi, alienda kwa ajili yetu akina sisi ambao tuna dhambi, ili tupate kusamehewa. Sijui unanielewa mtumishi wa Mungu? Hebu sema amen. Neno la Bwana likubariki. Amina.